HaloPesa oye! Halotel safi! Kwanza kabisa na mimi nichukue nafasi hii nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mstahiki Meya, ndugu mkurugenzi wa manispaa, kaimu mkurugenzi wa HaloPesa pamoja na mameneja wa HaloPesa wote alioambatana nao katika siku ya leo. Nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa sana madiwani, bila nyinyi tusingekuwepo hapa. Lakini nitambue pia uwepo wa wanavikundi wetu wanaoshiriki katika usafi, vikundi takriban vyote 56 vya shehia zote za wilaya ya mjini. Nimshukuru Mungu kwa kutujalia sote kufika katika hafla hii tukiwa na afya njema. Lakini jambo kubwa lililokututanisha leo hii ni kupokea msaada ama zawadi kutoka kwa wenzetu wa HaloPesa unaoelekea kwenye usafi katika mji wetu. Nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa niaba ya serikali ya wilaya, kwa niaba ya serikali ya mkoa na kwa niaba ya serikali kuu. Tunakushukuruni sana wenzetu wa HaloPesa na Halotel kwa msaada huu mlioutoa katika wakati muafaka. HaloPesa mmechangia vifaa vya usafi. Kama mtakumbuka, miongoni mwa ajenda za Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, moja ni usafi. Kwa hivyo HaloPesa, wakati tunasherehekea miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mmeona mumuunge mkono kwa kutoa msaada wa takriban wa zaidi ya milioni 51 kwenye eneo hili la usafi. Vifaa vya usafi kwa halmashauri ya manispaa ya mjini kwa sasa ni eneo muhimu, na wenzetu mmeona mtoe mchango wenu kwenye eneo hili. Hatuna budi kama serikali kuwashukuru sana. Lakini pia niutoe wito kwa makampuni na mataasisi binafsi kwamba kazi hii ambayo HaloPesa wameianza ina wajibu wa kuendelezwa na makampuni mengine katika kuweka mji wetu safi. Ukitunza mazingira na mazingira na yenyewe yanakutunza. Tunatoa pongezi nyingi sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuifanya nchi yetu ipige hatua kimaendeleo na kiuchumi. Kama mtakumbuka, sasa hivi kazi kubwa inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu kwenye sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya miundombinu, sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya umeme na sekta nyingi nyinginezo. Kwa hivyo, kwa kuwa nchi yetu sasa hivi inaendelea kupiga hatua za kiuchumi huku tukiongeza idadi ya watalii, usafi kwa mji wa Zanzibar ni jambo lisiloepukika. Mji wetu wa Zanzibar ni miongoni mwa miji inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa kama ni mji wa hifadhi ya dunia, na kwa hivyo wageni wengi wanaokuja Zanzibar, karibu 90%, kivutio kikubwa kinachowaleta Zanzibar ni Stone Town Heritage.
Kwa hivyo mji wetu mkongwe, kwa sababu upo ndani ya wilaya ya Mjini na ndiyo mji unaowaleta wageni wengi Zanzibar, ni lazima tufanye kila linalowezekana kuhakikisha mji huu unakuwa msafi na unaendana na hadhi uliopewa ya kimataifa ya kuwa ni urithi wa dunia. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana mstahiki meya wa manispaa ya Mjini pamoja na madiwani wake wote kwa kazi kubwa wanaoifanya kila siku ya kutengeneza mikakati, mbinu, mipango kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa msafi. Miaka miwili ya Dr. Hussein Mwinyi, kila mmoja ni shahidi. Mji sasa hivi ingawa haujakuwa msafi sana kivile, lakini tulikotoka na tulipo sasa ni tofauti. Sasa hivi angalau unaweza kupita barabarani ukawa unaona barabara iko safi, huoni makaratasi, huoni maplastiki, huoni jambo lolote linaloashiria uchafu katika barabara zetu. Na kwa hivyo jitihada ya sasa hivi tulionayo ni usafi ule ambao tumeuweka kwenye maeneo ya mabarabara, kuingia katika mitaa, katika vitongoji, katika shehia na katika maeneo mengine. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kumpongeza mstahiki meya na baraza lake la manispaa, lakini nimpongeze sana mkurugenzi wa manispaa. Mkurugenzi oye! Yeye ndiyo mtendaji mkuu wa mambo yote yanayoratibiwa na mstahiki meya na baraza lake la madiwani. Kwa hivyo bila yeye tusingepiga hatua hii. Ametusaidia sana. Na kwa taarifa, kama mnavyofahamu, sensa iliyopita ambayo imetangazwa juzi tu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, mkoa wetu wa Mjini Magharibi una takriban 46% ya wakazi wote wa Zanzibar. Hii maana yake nini? Maana yake watu ni wengi waliopo hapa. Kwa hivyo mkurugenzi, kuna kazi kubwa ya kufanya. Ingawa dalili njema zinaonekana, marekebisho yanaonekana, mji huu sasa unaanza kubadilika. Ukarabati ukitokea kuanzia Mnazi Mmoja mpaka kufikia kwenye eneo hili la Malindi, utaona kwa jinsi gani nchi yetu inavyopiga hatua katika kuyafanya majengo haya na mandhari ya mjini ionekane kuwa safi zaidi. Kwa hivyo tunaipongeza sana manispaa chini ya mkurugenzi ikiongozwa na mstahiki meya na baraza la madiwani, lakini tunawapongeza sana vikundi vinavyojitolea usiku na mchana kufanya kazi hii ya kuweka mji wetu safi. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba usafi si jambo la serikali. Usafi ni jambo letu sote. Ni jambo la kusikitisha kumwona mwananchi wa kawaida anatembea barabarani, anashusha kioo cha gari, halafu anatupa taka kupitia kwenye dirisha la gari yake bila ya kuzingatia kwamba kuna watu wanasafisha mji huu usiku na mchana. Tabia ya kuuchafua mji wetu kwa makusudi na tabia ya kutokutupa taka kwenye madasbini yaliyowekwa imekuwa endelevu na imekuwa ni yenye kuzoeleka kwa wananchi wengi sana.
Sasa tutoe wito, manispaa imeshatengeneza kanuni za adhabu ya papo kwa papo. Kuanzia sasa, mtu yoyote atakayeonekana anatupa taka mjini kiholela na hakuziweka kwenye utaratibu unaofaa, akikamatwa atapata adhabu ya papo kwa papo kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa, au atakwenda kwenye mahakama ya manispaa ya mjini kwa ajili ya kupata adhabu nyinginezo zilizowekwa kwa mujibu wa sheria.
Napenda kushukuru fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi na kuiongoza nchi yetu kwa amani, uadilifu, hekima, kwa kusimamia kikamilifu ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Nasi Baraza la Manispaa Mjini hatuna budi kutekeleza maelekezo, maagizo, ushauri kutoka kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha napenda kutumia fursa hii tena kukushukuru wewe binafsi ukiwa mlezi mkuu wa manispaa hii ya mjini kuacha majukumu yako ya msingi na kukabiliana kujiunga na sisi katika sherehe yetu ya adhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee Baraza la Manispaa Mjini linatoa shukrani za dhati kwa kampuni ya Halotel kupitia HaloPesa kwa kujitoa kwa moyo wa dhati kusaidia Baraza la Manispaa vifaa vya usafi pamoja na mabango yenye utoaji ujumbe wa kuimarisha usafi wa mji wetu. Msaada huu umekuja wakati mwafaka kwa vile kampuni hii inaunga mkono juhudi za baraza kuimarisha na kupendezesha mji, ikiwa ni jukumu la msingi la Baraza la Manispaa Mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya shukrani hizo, sasa naomba kueleza kwa ufupi maelezo kuhusiana na Baraza la Manispaa Mjini. Limeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2014, sheria ya serikali za mitaa, na ina jukumu la kutoa huduma ikiwemo usafi wa mji, mazingira, kuimarisha mazingira ya jamii na taasisi za serikali kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kampuni ya Halotel kuendelea kuunga mkono jitihada za Baraza la Manispaa Mjini kwa kulisaidia vifaa pamoja na kuwezesha kitaalamu wafanyakazi wa Baraza la Manispaa na vikundi vya usafi kuendeleza kutoa huduma ya usafi, wadau hasa taasisi binafsi kusaidia Baraza la Manispaa Mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatoa wito kwa wadau wote wa usafi ikiwemo kampuni, taasisi za kifedha, taasisi za serikali na taasisi zote za serikali pamoja na jamii kwa ujumla kuimarisha suala la usafi kwa kila nafasi ambapo wanapopata. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Baraza la Manispaa hatuna shukrani za dhati manake za kushukuru kampuni ya Halotel zaidi. Manake sisi tusemeje leo, sababu Halotel wametusaidia na wametuvusha pale ambapo pahala ambapo tunapotaka. Sisi tuseme shukrani za dhati Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sababu wanaendelea manake kutuweka pale ambapo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anapopataka. Kwa hiyo sisi manispaa, baraza pamoja na madiwani, wafanyakazi wote tunaahidi kuvifanyia kazi vitendea kazi hivi ambavyo walivyotupa na kuvitunza na kuvigawa pale maeneo husika kabisa ambayo yanahitaji vifaa hivi. Kwa hiyo niwashukuru tena kwa niaba ya baraza, niwashukuru tena kampuni ya Halotel kupitia HaloPesa kwa kutupatia vifaa vyao hivi vya usafi katika kung'arisha manispaa yetu hii ya mjini.
Mstahiki Meya Manispaa ya Mjini, Katibu Tawala Wilaya ya Mjini, waheshimiwa madiwani Manispaa ya Mjini, Mkurugenzi Baraza la Manispaa ya Mjini, Waheshimiwa madiwani kutoka Baraza la Jiji, wafanyakazi wote wa manispaa ya Mjini, wafanyakazi wa Halotel, ndugu wanahabari, wananchi wote, wanafunzi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa aliyotupatia leo ya kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kukabidhiana vifaa hivi kwa ajili ya kuutunza mji wetu mzuri wa kitalii hapa Zanzibar. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni naibu mkurugenzi wa HaloPesa, naitwa Magesa Wangwi kutoka Halotel. Kama ambavyo mnafahamu, Halotel ni kampuni inayohusika na huduma za mawasiliano. Halotel imeanza shughuli zake na huduma hapa Tanzania mwaka 2015 kote Tanzania bara pamoja na visiwani kwa maana ya Pemba na Unguja. Na kwa wakati wote huu tumeendelea kutoa huduma zetu nzuri na bora, na mwaka huu peke yake tumeendelea kuimarisha miundombinu yetu ya mawasiliano. Tumeongeza site zaidi ya 12 kwa hapa Zanzibar, 17, 12 ikiwa ni upande wa Unguja na mitano ikiwa ni kule upande wa Pemba. Hii maana yake tu ni kwamba tunayo dhamira kubwa ya kuhakikisha kwamba tunasambaza huduma ya mawasiliano nchini kote, vijijini na mijini, na hasa tukiambatana pia na azma kubwa ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi kote waliko wanapata huduma za mawasiliano.
Barrels zinagawanywa kwa utaratibu gani?
Na tumejikita zaidi pia katika utoaji wa huduma za kifedha kupitia HaloPesa, na ni kwa HaloPesa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa manispaa ya Mjini, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya hata sasa anapoelekea kutimiza miaka miwili toka alipopata fursa ya kuwa rais wa hapa Zanzibar.
Haya mabero Mabero hatujajua tutagawa. Lakini mabini haya baadhi yao yawekeni pale kwa Maua Baia. Fahamu? Yani ni bora tufanye jambo kwenye kipande kidogo lakini kionekane professional kuliko kufanya kazi kwenye pande kubwa alafu ikawa haionekani impact. Sio kama unanielewa? Ehe, yani kama moja kubwa unaliweka huku na nyingine unaliweka huku, yani at least kwenye eneo lile tuwe full professional, at least tutoe ile sample ya nini ambayo tunategemea kufanya at least kwenye eneo lile.
Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Zanzibar
Yani kale ka eneo ni kadogo, lakini kana impact kubwa sana.
na kote nchini kuendelea kutumia huduma zetu za HaloPesa, huduma zetu za Halotel, kwa sababu tunayo nia nzuri ya kuwapa huduma ambazo ni bora na ni za bei nafuu na mnaweza kuzimudu kabisa.
Sio kama unaelewa? Haya tukiyaweka mawili pale yakaja mwanzoni unaanza na kule mwishoni, fantastic nakwambia. Pale kwenye wale wananchi
Lakini pia sisi kama kampuni tunayo sera ndani ya kampuni ambayo inatukumbusha na kutuhimiza wajibu wetu kama kampuni kwa kushirikiana na makampuni binafsi pamoja na taasisi mbalimbali za serikali kurejesha kwa jamii.
sababu pale mzee akipita ndo anaona fahamu, wacha kokote kuwe rafu rafu, lakini kule anakopita yeye ndo kuna standard na kule ndo wageni wanakopita. Kwa hiyo tukue kule
Na ni kupitia sera hiyo leo tupo hapa kama sehemu ya yale ambayo tumewahi kufanya huko nyuma tukirejesha kwa jamii, na leo tena katika kurejesha huko kwa jamii tumekuja na vifaa vingi hapa kwa ajili ya kutunza mazingira na usafi wa mji huu mzuri wa kitalii.
fahamu.
Ni tamaa yetu kuona kwamba tunapopata wageni na sisi wenyewe wenyeji, basi tuwe katika mazingira masafi na mazuri ambayo yanapendeza kwa kuishi pamoja na kukaa. Kwa hiyo kwa dhamira hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi vifaa hivi leo. Vifaa tulivyoleta leo huenda nivisome tu kwa haraka. Tuna hizi tunaita ni four wheel dustbin za lita 660 ambazo ziko 10, mtaziona pale ni zile ambazo zina rangi ya njano. Lakini tuna two wheel dustbin za lita 240 pia ziko, hizi ziko 50.
Tuna overall ziko 100. Hizi ni kwa ajili ya kuvaa wakati wa shughuli hizi za kuweka jiji safi. Lakini tunazo kule bara sisi tunaita toroli, hapa naambiwa zinaitwa balo. Kwa hiyo tunazo wheelbarrows 50 pia kwa ajili ya shughuli za usafi. Tunazo bibs kwa maana ya reflector kwa ajili ya watendakazi tunazo 100.
Bana jengo lenu mnapiga rangi lini?
Gari hilo nishaanza kunini kuomba rangi wakati wote nalipiga wakati wote
Tuna koleo 50, tuna gloves 100,
Pigeni rangi jengo lenu.
tuna blooms kwa maana ya mifagio 100, lakini pia tunazo leki 100.
nimeagiza nipate ile rangi ya ukungu, ile ule ukungu ule ukungu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar oye!
Ni antifungus.
Halotel oye! HaloPesa oye! Kwa ujumla wake wote, zoezi hili limetugharimu kiasi cha shilingi milioni 54, na tunaahidi kuendelea kushirikiana na taasisi za serikali kuendelea kurejesha kwa jamii kila mara tunapopata fursa.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.